Msimamo wa kufa na kupona, utayari wa kuteswa, kufungwa, kuuawa kwa ajili ya kusimama na kwamba hii ni haki na ndio ubinadamu. Na
Watu wengine wanafikiri Biblia imeandikwa ili tuyafuate yaliyo ndani ya Biblia. Stefano alipigwa kwa mawe na sisi tupigwe kwa mawe. We unaongea kitu gani hapo? Stefano alipigwa mawe kwa ujinga wake. Alikuwa na maarifa kama haya na ameandikwa alipigwa kwa mawe ili tusipigwe kwa mawe. Wewe unaniambia nini bwana? Yohana alisulubishwa, Petro alisulubishwa kichwa chini miguu juu. Nani wa kusulubisha hapa?
Kama gerezani siku za kutosha, na mwisho wa siku bado anakuja kukatwa kichwa. Nikiingia gerezani, mkija mkakuta siko, wekeni matanga, mjue kwisha habari. Mkinikuta na mavidonda mavidonda, jueni basi ndo dhiki ile. Mkikuta siko, mjue kwisha habari. Mtawekwa gerezani. Mtawekwa gerezani siku 10 zenye dhiki. 10 za Mungu, sio 10 hizi wiki moja na siku 3. Kawasome alipowaandikia kina Yohana Mbatizaji. Alipoandikia kina Yohana, walikaa Patmo miaka. Akina Petro, akina Paulo wamekaa magerezani siku za kutosha, na mwisho wa siku bado anakuja kukatwa kichwa. Yesu asifiwe.
Yohana alisulubishwa, Petro alisulubishwa kichwa chini miguu juu. Nani wa kusulubisha hapa? Bartolomeo alichunwa ngozi. Nani chunwa ngozi hapa? Yohana alitumbukizwa kwenye dumu la mafuta yaliyochemka. Umtumbukize Askofu Gwajima. We
Huu ni msimamo wa kufa na kupona. Ni msimamo wa kufa na kupona. Baba zetu wangekuwa walegevu kutangaza maneno haya na haki hii, sisi tusingeacha tabia mbaya tulizokuwa nazo. Wako walioteswa, wako waliofungwa, wako waliokatwa kichwa, wakasimama na kusema ubinadamu ni huu, wakasimama na kusema haki ni hii. Sisi tukafikiwa na maneno haya.
Stefano alipigwa mawe kwa ujinga wake. Alikuwa na maarifa kama haya.